Aje?
Kama kawa.
Uko salama?
Yeah.
Karibu sana Bongo FM. Karibu sana Flavor.
Yeah.
By the way, hongera sana kwa hatua kubwa ambazo umekuwa ukizifanya. Recently nimeona umeshare kuhusiana na rasmi sasa hiyo Pluto University ndo inakwenda kuanza. Na natamani kujua cha kwanza kuhusiana na hiyo, ilikuwa ndoto yako ya muda gani siku moja kuwa na chuo cha muziki kama hiki, na process zikoje za watu ambao labda wanataka kuingia?
It's been like a long time or long time plan, so yeah. But this time around imefanikiwa, so kuna vijana wengi ambao wako mtaani apart from wanatamani kufanya like kuwa maproducer. So kupitia mimi naamini tukishirikiana kwa pamoja we can do something very good. So yeah. Kwa hiyo I'm here just to make sure that watu ambao wana ndoto au wanawaza kuwa maproducer kwenye career zao wawe wakubwa zaidi. Yeah.
Okay.
Pluto University.
Yeah.
Inatumika neno la university hapa la elimu za juu kwa watu, kama ambavyo tunafahamu watu wanasoma masomo ya namna hiyo.
Yeah.
Kwa nini university? Ni kitu ambacho kimerasimishwa na mifumo ya kiserikali, like tunakuja tunaita hiyo university ama ni aje, na process zitakuwaje, tunafundishia sehemu gani?
The process kwanza imekuwa university cause like the aim is so kuanzisha is kufanya iwe kubwa zaidi, cause at the end of the day mimi sijafanya kwa sababu naanza na utata chuo kinaweza ikaanza na wanafunzi 10. The point is aim ya hiki kitu ukubwa gani, cause na aim baada ya miaka 5 10 baadaye iwe kitu kikubwa, iwe chuo kikubwa Afrika. So that's why tunaita university now. Mpaka inaitwa university, that means imepitia kila process, imesajiliwa na kila kitu. And process na kila kitu nadhani tutatoa link, tutatoa maelekezo cause nimetangaza but sijasema lini kinaanza rasmi. So I think after a while watu wataona like everything, unajiungaje, how can you register yourself, kitafanyika wapi, courses zitakuwa ni aina gani. And I'm so excited cause kutakuwa na malecture mbalimbali kutoka Kenya, maproducer kutoka Nigeria kama Killer Tune, London.
Oh.
Yeah, kutakuwa na maproducer, ma mix engineer mbalimbali. Yeah, kutakuwa pia na ma legendary, na pia kutakuwa na bahati ya kufanya baadhi ya wasanii Tanzania na nje, maproducer wadogo kukutana nao. And it's not about mimi, it's all about just having the game being big. Kutakuwa na watu ambao wanasimamia pia mambo ya kujua maproducer wajue haki zao, like how can they get like their publishing royalty and everything. Kwa kuna watu wengi watakuja kwa ajili ya kutoa elimu hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Fursa kubwa.
Fursa kubwa.
Babu kubwa.
I wish nijue tu kidogo bwana S2kizzy, vigezo vitakuwa nini? Yaani kwa mfano kwenye issue za kuimba tunajua kabisa bwana, wewe unataka kwenda kuingia chuo kuimba, lazima watu wa test vocal bana, tuone at least una hiyo idea. Kwenye kuproduce tutakuwa tunazingatia nini? Kwa sababu most tunatumia vyombo kuandaa mabiti ya hizo instrumentals na nini.
The main point, you gotta have a dream. You have to have a dream and you have to have like talent. Na unatakiwa upende ambacho unakipenda. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya kitu, I believe in everything as long as unajifunza, unataka kujua kitu chochote, you can do anything. Cause unaweza ukawa hujataka kuwa una hiyo talent au unayo hiyo talent na hujajua kwamba unayo. So the point is lazima uwe unajua nini unataka, uwe pia na nia hiyo, pia uwe na dream ya kufanya vitu vikubwa. So naamini kila mtu ambaye ata sign up atakuwa ni mtu ambaye ana uchu wa kutaka kuwa producer mkubwa.
Hakika. Bwana S2kizzy, nikupe hongera na pongezi nyingi sana kwa vingi ambavyo umefanya. Kikubwa ambacho kimetokea hapa siku chache zilizopita, ulishare video clip yako ambayo ulikuwa umefunga safari kutokea pale Pluto mpaka Tanga kukutana na producer Bacteria.
Yeah.
Kiukweli ni video ambayo ilikuwa imeshika hisia za watu wengi sana, kwa sababu kilichofanyika pale ni kitu ambacho kilikuwa very spiritual. Ndugu yetu miaka miwili kitandani na vitu kama hivyo, baada ya kukuona ikawa kama ni hope mpya kwake na ikaamsha hari mpya sana katika mwendelezo wa maisha yake. Nataka tugusie hii kitu kidogo mzee wangu, baada ya kufika pale na vitu kama hivyo, hopefully kuna vingi ambavyo ulivigundua baada ya kufika pale mzee wangu.
Yeah.
That was God work, by the way, because everything happened for a reason. So me, I believe like sisi wote binadamu, we all human beings, as long as mwenzetu kapata matatizo and tunaona tuna uwezo wa kumsaidia, it's better tukamsaidia. So me, I did my part as a human being, as a fellow producer, pia kama kijana mwenzie, cause I see like he has a talent, he has a big talent, ana talent kubwa, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa, ana dream kubwa, ana vitu vingi, ana familia inamtegemea. So it was just something like spiritual, just told me like, yo, you have to do this, you have to go and check him. I did my part and I feel like kuna watu wengi wanaweza wakamsaidia. And by the way, as I'm talking right now, Diamond amejitolea kwenda kumsaidia, like he's gonna pay for everything for him, take him to India and everything.
Yeah.
So
Kwenye hiyo nilikuwa nataka nigusie kwa sababu wewe baada ya kushare aliweka comment pale chini.
yeah, big shout out kwa Diamond Platnumz. He's been our brother, like he's been holding this game and the industry kwa ujumla, kwa talent nyingi sana. Vipo vingi ambavyo anavifanya watu hawaviongei na yeye haviongei, na kuna vingine vichache ambavyo watu wanavijua. So shout out kwa Diamond Platnumz, God bless him, because he did something big and inaenda kumbadilishia maisha yeye, jamaa na ndugu zake na familia yake kwa ujumla. So he just saved one life, and that one life is going to save a lot of life.
Ilikuwa before, kulikuwa na mazungumzo before ama baada ya kuona sasa ile post yako yeye ndo alikuja akashuka pale?
No, before nilivyotoka Tanga, yeah, nilienda nilionana na Diamond before sijapost, so that's why.
Na ina maana ya kwamba baada ya kufika pale kuna vingi ukavigundua pia, kwa sababu ni taarifa zilitoka mtandaoni, lakini kufika pale kuna vingi mtaongea na
No, me Bacteria ni mtu ambaye he's been my friend for years, so nilikuwa naongea naye, najua maisha yake na kila kitu chake. So it was like, yo, it was a brother to brother talk, and then I decided, yes, let me go just holler at him and as my brother.
And God.
Zombie, hongera bana, wewe ni producer pekee kutoka Tanzania. Ukiachana mambo yote, ubora wako uko pale.
Bless him.
Unakuwa unaingia kwenye category zile za tuzo za Grammy, tuzo kubwa zaidi duniani ambazo kila mmoja amekuwa akizitazama kupitia project ya Rayvanny.
Bless.
Lakini vile vile mwaka 2024 niliona zile takwimu ambazo zilikuwa zinaeleza pale ngoma ambazo umezitengeneza almost zimesikilizwa mara kwenye Spotify, mtandao wa Spotify mara milioni 400 kitu kama hiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so ni mafanikio makubwa sana.
For sure.
Inakukata kiasi gani kuona kuna baadhi ya vitu ume represent taifa lakini watu hawa appreciate, na kinachokuja kutokea mtaani ni story negative zaidi ya positivity?
No, it happened, in life. Nobody can always go accepted na kila mtu. I believe in, like me, I believe in just work hard. Everything is going to fall at a place, because sometimes unavyopata negativity zina kumotivate kufanya more. And me, my dream is not just kuwa hapa leo. My dream is bigger than this. What I've done is haifiki hata robo ya kitu ambacho I'm dream of. So naonaga ni changamoto, and I've been through a lot to be here. Like I've been through a lot, a lot, a lot. My hustle is crazy. So I know like kupata opinion mbalimbali sometimes inatujenga, sometimes inatufanya tuwe more specific na vitu ambavyo tunavifanya, sometimes inatufunza like you have to do this, you have to, kila kitu ambacho nakutana nacho kwenye journey yangu, kwenye safari yangu ya career yangu ya muziki, naweza nikasema nachukulia kama ni changamoto ambazo natakiwa nikabili, nijue inanitoa step moja naenda step nyingine. So mimi sijihesabii kama mtu ambaye labda ni mkombozi wa game. No, me I'm just doing my part as a human being, but matokeo yangu yanatokea and watu wanaona. So and I believe like ukipata negativity 20 basi kuna positivity ya 80 nyingine zipo ili kukamilisha mimi. So I'm looking forward to just the positive vibe.
Okay.
Wakati Power inatoka, ugomvi ulitokea, chanzo cha ugomvi ulitokea studioni kwako pale S2KIZZY. Wewe hapo unarekodi Power, Simba anachangia toa iwe kai, baadaye ikaja kuwa story kubwa. Imepita miezi hapa, ulibahatika kuongea nao wote na vitu vinaendaje?
Yeah.
Kwa sababu wote wanao.
Ah, no, those are brothers.
Diamond na Mbosso.
Unajua hata vikombe vinagongana kwenye kabati. Kwa hiyo hamna kitu no something, hamna kitu personal, ni mapenzi alikuwa wale, ujue ni familia, familia hata kaka na mdogo wake sometime inatokea.
So wako sawa sasa hivi.
There's no bad feeling, no bad blood, yani it's all good. We always gonna be family
Okay.
Oh yeah.
Hivi ushauri gani mzuri ushawahi kupokea kutoka kwa Quick Rocka wakati unafanya naye kazi pale Switcher Baba?
no matter. Yeah, bro. That's my brother, man. Switcher, that's my brother, that's my bro, man. Quick Rocka ndo mtu ambaye kama watu hawajui alionipa knowledge ya mimi kufanya, knowledge ya kufanya production, kuwa na studio, umiliki wa studio, si unaelewa?
Yeah.
Like knowledge ya kufanya mziki kwenye production, kumiliki studio na kutengeneza pesa. Yeye ndo alinipa hiyo knowledge na kila kitu. The whole idea, kujua nifanye nini, natoka hapa naenda wapi, yeye ndo alinipa knowledge. Na yeye ndo mtu ambaye alikuwa ananiamini sana. The first time before natoka sijatoboa, yeye ndo mtu wa kwanza kunikutanisha na wasanii wengi wakubwa kupitia yeye. So yeah. By the way, I'm here with my boys.
Yeah.
Hawa ni watu wa Pluto, by the way. Kuna wengine hawapo.
Oh, Pluto Republic hii hapa.
Yeah.
S2KIZZY bwana, project ya malizi mwenyewe, kumbe tunaye mixer pale bana.
No, mi namaliza kila kitu. Hizo story.
Unakuwaje producer mkali na ufanye mixing na
Bwana,
Yani the problem, unajua
mastering?
Hizo.
nitakwambia kitu kimoja hapo hapo kwenye sometimes hatufanyi vitu vingi kwa sababu tuna kazi nyingi.
Yeah. Yeah.
yeah man.
You feel me? Mimi nikisema nifanye beat, nimalize beat, nifanye mixing, nitafanya baadhi. Ndio maana kuna nyimbo nda mix, zingine nikiona kazi nyingi, because sometimes huyu anataka kutoa, huyu anataka kutoa, huyu mimi natoa kwa wiki nyimbo 7, 6. Na huyu anataka kutoa, huyu anataka kutoa. At the same time natakiwa ni record, nitengeneze beat, ni create. Kwa hiyo unaona hizi, hii nda mix, hii nda mix, hii ata mix, mix engineer huyu sometime hii ndampa Liza, huyu sometime ndafa. Kwa hiyo mimi nafanya kila kitu, hamna kitu ambacho sifanyi. Wanajua, ulize wakina Moni, wakina Kantu. Kwa hiyo ni mix engineer anaitwa Wizard, huyu anaitwa Santana, ni producer.
Sema zile yeah.
Huyu mbaya sana, anakuja na sound mpya
Okay.
Ah.
soon.
Oh.
Kwa hiyo
Tutamtembelea.
Yeah.
huyu hata fuse tena, huyu hapa anakuja na ya kwake.
Au ndo bingwa wa kufuse sasa. By the way, shout out kwa Trax, amefanya pia, yupo anaitwa Trax,
Thanks for your time, by the way. Yeah.
Oh yeah.
hajaja leo lakini amefanya nyimbo ya Sario
Yeah.
Yeah.
ya Mario, naye ametokea Pluto. Ya, anakuja pia na sound mpya.
Sasa S2kizzy tutanyima ajira wenzako maproducer wengine huko rafiki yangu kama ndio hivyo.
No, by the way, tunafungua tawi jipya la Pluto, litakuwa Masaki.
Wow.
Oho.
Yeah.
Litakuwa Masaki tawi jipya la sababu studio imekuwa haitoshi, maproducer wamekuwa wengi, kwa
Yeah. Yeah.
Yeah.
hiyo tunafungua, kwa hiyo wategemee kukutana na gorofa jingine Masaki.
Mm-hmm.
And by the way, wiki ijayo tuna launch Pluto University
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow.
ambayo itachukua wanafunzi tayari, kila kitu kiko on set.
Mm.
Taratibu wa kujiunga really quick, wanajiungaje na
Utaratibu wanajiunga, tutawekea link ambayo utakuwa unajiregister, unaweka information zako, kila kitu.
Yeah. Yeah.
No malipo bro, it's all about wewe
Wow.
Oh, noma sana.
kufanya na wewe ujigharamie mambo ya kula. Kutakuwa na mabweni, kutakuwa na siku ambazo wasanii wanatembelea, like unaweza ukawa upo Pluto University umepiga mabiti yako siku masiku, shangaa kutembelea Diamond, kakutembelea Mario, kakutembelea Whozu, Billnass, katembelea bwana leo leteni biti 6, watasikiliza wasanii.
Yeah. Wow. Mm. Wow. Yeah. Yeah. Yeah.
Ukipendwa biti yako utafanya kazi na msanii wote unamtaka.
S2KIZZY kwa sekunde ya Pluto inakwenda kuwa brand kubwa sana kwa hivi vitu ambavyo umeviongea mzee wangu.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja anajiita Shallipopi naye anakuja na kitu kama Pluto hivi, umekutana nayo
Time.
Yeah, najua. By the way, kila mtu ana vision yake ya Pluto.
vipi conflict of interest? Yeah. Yeah.
Shallipopi ana the way anavyoitafsiri, Future ana the way anaitafsiri, na mimi na the way mimi naitafsiri.
Yeah.
Because me, that's why I call it sound from Pluto,
Ah.
Yeah.
like sound from far from this world. The thinking and everything is different.
Oh.
That's why.
Nakudai sound mkubwa wa kazi. Hiyo ya Pluto sasa hiyo naitaka.
No worry, we got. No worry, we got.